Hakuna kama wewe Bwana.
Hayupo.
Mbingu na dunia vimejaa utukufu wako Bwana mabwana. Tuseme nini mbele zako kama sio kukusifu? Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, tunalibariki jina lako Yesu. Jesus. Hallelujah. Tunakuabudu kwa maana wewe unastahili. Jesus. Matendo yako ni ajabu sana. Hebu jiachilie mbele za Bwana, umwabudu Bwana ukimaanisha jioni ya leo. Unaweza ukainua mikono yako juu kwa ishara ya kumheshimu huyu Mungu tunayemtukuza mahali hapa. Yeye anastahili kuabudiwa. Jesus. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili, unastahili kuabudiwa. Wastahili wewe, wastahili peke yako, wastahili wewe. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, wastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, wastahili Bwana peke yako, wastahili. Paza sauti yako mwambie, wastahili Bwana,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili
kuabudiwa Bwana, hakuna mwingine ila ni wewe tu Yesu, ila ni wewe tu Yesu.
unastahili kuabudiwa,
Wastahili Bwana, ni nani kama wewe?
unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu,
Wastahili Bwana, wastahili Bwana,
unastahili,
ni nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa,
Mwingi wa fadhili,
unastahili
Mwokozi wangu, Mungu wangu, kuabudiwa, nani kama wewe?
unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu,
Kuabudiwa, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Oh,
unastahili.
hey, hatujaona wa kufanana nawe, hatujaona wa kulingana nawe, hatujaona mwingine tena wa kusujudiwa ila ni wewe tu peke yako. Enzi zile, e Bwana, utadumu kuwepo milele na milele. Wastahili, wastahili Bwana wangu, Bwana wastahili Baba
Unastahili kuabudiwa, unastahili
kuabudiwa. Ni nani kama wewe? Nani Alfa, wewe ni Alfa.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Wewe ni
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Wewe ni
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
twakuabudu Bwana. Wewe ni
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
twakuabudu, twakuabudu. Ongeza tena sauti yako. Wewe ni
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
na sasa mwambie, na sasa mwambie, wastahili
Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
twakuabudu, wastahili, wastahili
Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
twakuabudu, twakuabudu. E Baba, wastahili
Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
twakuabudu, twakuabudu.
Inua mikono yako juu tuweze kujikabidhi tena kwa ajili ya siku ya leo. Asante Yesu kwa wema wako na uaminifu wako mkuu. Asante kwa uwepo wako na huruma zako na upendo na rehema zako. Lihimidiwe jina lako Yesu juu ya miungu yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya siku hii ya nne hapa Utulo, Iringa. Utukufu wako umekuwa mkubwa ukikaa pamoja na sisi katika kutufundisha neno lako la uzima ambalo kwalo tunatoka katika nguvu za giza na kuingia katika ufalme wa mwana wa pendo lako. Fungua tena akili na fahamu zetu kwa ajili ya kile cha siku ya leo, chakula cha uzima. Akili na nafsi zetu zipate kupokea matunda ya uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wale wamekuja wakiwa wagonjwa, ndani ya neno lako kuna uzima, na ule uzima ni nuru ya watu inayoangaza mahali pa giza. Hivyo nguvu zako za uponyaji ziambatane na neno lako kuwagusa watu wako na kuwaponya kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waliingia hapa wakiwa wagonjwa, watoke wakiwa huru kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nipe neema nami mjoli wako kujua jinsi nipasavyo kulinena neno lako kwa uzima, kwa roho ya hekima na ufunuo, na ukinipa ulimi wa hao wafundishwao nipate kujua jinsi nipasavyo kuwategemeza kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Nipe kunyenyekea sana chini ya mkono wako ulio hodari, nawe peke yako upate kuinuka juu ya nchi, na jina lako lipate kutukuzwa sana katika falme zote na mamlaka na kwa vizazi na vizazi. E Mungu mtakatifu, Utulo ikainuke tena kwa Bwana, ardhi ya mahali hapa ikaupokee utukufu wa Mungu, maana madhabahu yako imejengwa juu ya mji huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jina lako likatukuzwe Utulo, nuru kuu ikaangaze Utulo, na miji ya jirani ikapate kupokea neema hii kwa ajili ya jina la kwako. Wanaotusikia kutoka mbali, utukufu wako wafunike mahali walipo. Wanaotutazama hewani online, utukufu wako wafunike mahali walipo. Wanaohitaji msaada kwa namna yoyote, madhabahu yako ina msaada, na ukawapatie msaada sawasawa na uhitaji walio nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Heshima zote ni zako na utukufu wote ni wako Mfalme, katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe, ni sehemu ya ibada. Give it for the kingdom. Hallelujah. Amen. Amen. Tunaweza kuchukua nafasi zetu tukae kama una mahali pa kukaa. Leo ni siku yetu ya nne tukiwa hapa Utulo.
kwa ajili ya neno la Mungu lenye kichwa kinachosema mbinu za ushindi ndani ya Yesu. Tunaongozwa na kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 37 unaosema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Na tunajifunza mbinu za ushindi ndani ya Yesu. Na tulisema ya kwamba ukisikia kuna kushinda, ujue kuna kushindwa upande mmoja wapo. Na kama kuna kushinda au kushindwa, ujue kuna mashindano. Na kila penye mashindano pana matumizi ya mbinu. Paulo akiwaandikia Waefeso katika Efeso sura ya 6 mstari wa 12 anasema, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Paulo akizungumza kushindana kwetu sisi, hao sisi ni kanisa. Kanisa lina mashindano. Kama kanisa lina mashindano, ni muhimu likae katika kujifunza na kuwekeza katika kujifunza mbinu kila siku, kujifunza mbinu mbalimbali ambazo linaweza kumsaidia mtu mmoja mmoja kama kanisa, kumsaidia kuishi maisha ya ushindi. Tunaishi kwenye dunia yenye mashindano ya kila aina, ya kila aina. Ukifanya kitu kidogo utakutana na ushindani. Utashindana na watu wa karibu, utashindana na watu wa mbali, utashindana na Wakristo wenzio, utashindana na wasio Wakristo. Kila mahali kuna mashindano. Dunia hii imejaa mashindano. Kwa hiyo ujuzi na ufahamu juu ya mbinu ni muhimu sana kanisa, na hasa kanisa liwe na ufahamu huo. Kwa nini hasa kanisa? Jana tulisema kwa nini kuna mashindano. Ni kwa sababu kanisa limepewa urithi. Urithi wote limepewa kanisa. Kwa hiyo wale wasio warithi wanashindana na kanisa. Na kwa sababu hiyo kanisa inabidi liwekeze katika ufahamu juu ya mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kulisaidia kanisa kuishi maisha ya ushindi. Jana tuliangalia mbinu mojawapo kwamba ni maombi. Kwamba ni maombi, maisha ya maombi kwa jina la Yesu. Hatuwezi kusema kijumla kwamba ni maombi kwa sababu falme zote zinaomba. Falme zote zinaomba na falme zote zina weledi kuhusu maombi. Kwa shida tu ni kwamba kanisa halijawekeza sana katika kujifunza, na sijajua kwa nini, pamoja na kwamba Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haijasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa watumishi au kwa kukosa mitume na manabii. Anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kanisa linatakiwa kuwekeza na kuwa na mbinu ya maombi katika jina la Yesu, maisha ya maombi katika jina la Yesu. Na tunasema katika jina la Yesu kwa sababu falme zote zinaomba. Tofauti yetu ni kwamba sisi tunaomba kwa jina la Yesu, wao wanaomba kwa jina la miungu mingine. Na tukasema maombi hayo unayoyaomba katika jina la Yesu ni muhimu upate msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu sisi hatujui kuomba jinsi ipasavyo, ila Roho mwenyewe hutuombea kwa kugulia kusikoweza kutamkika, anapotazama mioyo yetu na kuijua nia ya Roho ilivyo. Lakini Roho Mtakatifu pia anabeba kipimo cha kiwango cha kadri ya maombi hitajika juu ya jambo unaloliombea. Kwa hiyo ni vizuri uwe na ushirikiano na Roho Mtakatifu ili uweze kujua jambo unaloliombea linahitaji maombi kiwango gani. Tuliona wazi kwamba ulimwengu wa roho wa giza wana weledi kuhusu swala la maombi. Unapomuona Yezebeli anaamua kutaka kumuua Naboth Myezreeli kwa ajili ya kipande cha shamba, anaagiza maombi ya kitaifa. Maana yake amegundua swala la kumuua Naboth halihitaji maombi ya yeye peke yake, yanahitaji maombi ya kitaifa. Kwa hiyo alijua kipimo cha kadri ya kiwango cha maombi hitajika ni watu katika levo ya taifa. Jana tuliangalia aina mbalimbali za vipimo vya kadri katika ulimwengu wa roho vya maombi. Na kipimo mmojawapo tulichokiona jana, tuliona kipimo cha idadi ya siku au muda ambacho Roho Mtakatifu pia anaweza kigawa ndani yake kwa masaa na katika muda gani maombi hayo yaombwe. Yezebeli ana ufahamu huo. Angeweza tu kuita watu wa ndani ya ikulu wakaomba, lakini anaufahamu Yezebeli. Kanisa alijui. Lakini Yezebeli anajua hii issue ya kijana mmoja tu, Naboth. Alijua nguvu iliyoko ndani ya Mwisraeli Naboth inahitaji grupu la watu wasimame kuomba. Wanawachawi wanaelewa.
Na waliingia kwenye maombi ya kufunga kwa ajili ya kuomba ili waweze kumuua Naboth Myezreeli. Kwa bahati mbaya, Naboth nafikiri yeye hakuwa na prayer partners, hakuwa na waombaji wenzake. Kwa hiyo walimuwahi kwenye ulimwengu wa roho. Ungemuuliza Naboth ukikutana naye, angekwambia alikosa kabisa hamu ya maombi, kwa sababu alimtengua kwanza kwenye ulimwengu wa roho, akamkausha kakiroho kakuomba, akaishiwa kabisa, wakamvizia, wakamuua. Na aliuliwa na watu wawili, wawili tu, ila nyuma ya hao watu wawili kulikuwa na taifa linaomba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kanisa linahitaji kuomba. Wanawake na wanaume wanahitaji kuomba, la sivyo litakuwa kanisa la aibu. Ndio maana Yoeli aliagiza maombi yale ya kusanyiko kuu, na sababu yake ambayo ilimuuma Yoeli, anasema kwa nini mataifa waseme yuko wapi Mungu wao? Maana kulikuwa na hali ya aibu kwa wale watu. Yoeli kilimuuma sana, akasema hii inahitaji kusanyiko kuu, na kusiwe na harusi harusi, sherehe sherehe za vipaimara nini na nini visiwepo, birthday zisiwepo, kuwe na hali ya huzuni kwenye nchi nzima, watu waingie kuomba. Kwa nini mataifa waseme yuko wapi Mungu wao? Kuna watu wamefika mahali wameridhika na hali walionayo. Nisijui, inawezekana wewe ndio peke yako umeokoka nyumbani kwenu, wamekutenga, hawakukaribishi kwenye vikao kwa sababu huna hela. Kwa hiyo hawawezi kukuita kwenye vikao vya familia, utatoa nini? Kwa hiyo kama haikuumi kwenye mazingira hayo, huwezi kukazana kuomba. Umeridhika tu, nafikiri ulokole ndio huo. Lazima kuhakikisha unawekeza kwenye maombi na kupambana. Yesu wetu ana utajiri usiopimika. Kwa hiyo kama sisi tunakaa kwenye hali ya kutiatia huruma, kuna mahali tunakwama, kuna kitu tunakikosea mahali. Lazima tukitafute hicho tunachokikosea hapo mahali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kipimo cha pili tulisema kipimo cha idadi ya waombaji, na tuliangalia katika mapana yake. Katika kipimo cha pili mimi niligusia tu kipimo kingine ambacho nilisema ni kipimo cha hali ambacho Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza, na hivyo vipimo nimevitaja tu, viko zaidi ya hivyo ambavyo nilivisema. Kwa hiyo ukiwekeza katika kufuatilia utaona vipimo vingine vilivyoko ndani yake. Nilikutajia pia mambo yanayoweza kukuzuia usiombe. Niliyataja mambo kama matano yanayoweza kukuzuia usiombe. Leo tuangalie mbinu ya pili. Leo tuangalie mbinu ya pili. Leo tuangalie mbinu ya pili inayoweza kukusaidia kuishi maisha ya ushindi ndani ya Yesu. Mbinu ya pili inayoweza kukusaidia kuishi maisha ya ushindi ndani ya Yesu. Mbinu hiyo ya pili ni matumizi ya damu ya Yesu na neno la Mungu. Matumizi ya damu ya Yesu na neno la Mungu. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 12. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 12. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Yalikuwa ni mashindano haya. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo, wale wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anasema kulikuwa na vita mbinguni kati ya jeshi asi lililoongozwa na joka wa zamani aitwaye Ibilisi. Walipoasi, Biblia inasema theluthi ya malaika waliasi, wakasimama upande wa shetani. Kwa hiyo kukawa na vita mbinguni, wakashindana mbinguni. Na waliposhindana mbinguni, yule joka pamoja na theluthi ya malaika hawakushinda, Biblia inasema. Lakini inaonyesha ni nini kilitumika kwenye mashindano. Mbinu walioitumia malaika katika upande wa Mungu, walitumia damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao. Kwa hiyo kumbe damu na neno ni moja ya mbinu inayotumika katika mashindano. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Damu na neno ni moja kati ya mbinu inayotumika katika mashindano. Ulimwengu wa roho wa giza pia unatumia damu na neno katika mashindano. Kwa hiyo usije ukatumia damu na neno ukafikiri adui zako hawatumii damu na neno. Tofauti yetu kati ya ufalme wa giza na sisi ufalme wa nuru ni kwamba wao wanatumia damu za wanyama na ndege, sisi tunatumia damu ya Yesu. Na mimi ninakufundisha mbinu juu ya matumizi ya damu na neno hadharani mbele ya adui yako, nikijua ya kwamba atasikia ila hawezi kutumia damu ya Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu nguvu ya neno lolote au nguvu ya neno inategemea nini kinachodhamini hilo neno. Damu na neno vinaenda pamoja kwa sababu damu kazi yake ni kudhamini lile neno. Kwa hiyo ijapokuwa wao watafanya kafara ya ng'ombe 50 na kondoo 200 na njiwa 500, damu hiyo ya hao wanyama na ndege thamani yake ni mwaka mmoja tu, lakini thamani ya damu ya Yesu ni ya milele. Kwa hiyo kazi ya hiyo damu ni kuthamini neno, kudhamini neno. Kwa hiyo kama wao wametoa hizo damu za wanyama wakatamkia maneno ya manuizo, manake hizo damu kazi yake ni kuthamini, ni kudhamini hayo maneno ya manuizo waliyoyaweka pale. Na damu ya Yesu kazi yake ndiyo hiyo pia, ni kudhamini neno linalotamkwa au Mungu alilotamka juu yako au wewe unalolitamka ili Mungu akusaidie. Hilo neno unalolitamka linakuwa linadhaminiwa na damu ya Yesu. Ndio maana Biblia inasema wala pasipo damu hakikufanyika chochote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Angalia kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 9. Waebrania sura ya 9 mstari wa 18 mpaka wa 22. Waebrania 9 mstari wa 18 mpaka wa 22. Biblia inasema, kwa hiyo hata lile neno kwa hiyo hata lile la kwanza, yani agano la kwanza, halikuanzwa pasipo damu. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, aliitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji ya sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano mliloamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kila kitu katika Agano la Kale, anazungumza hapo katika Agano la Kale, kilifanyika pamoja na damu. Damu ikitumika kama nyenzo ya kudhamini kile kinachofanyika kwenye zile ibada ambazo walikuwa wanafanya. Na kwa hivyo anasema mbinguni wakati wanapigana vita walitumia damu na neno. Kwa nini walivitumia vyote kwa pamoja? Walitumia damu ili idhamini neno wanalolitumia katika kupigana na shetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Katika shughuli ya maombi niliyokufundisha, moja kati ya vitu utakavyokutana navyo ni Mungu kukusemesha neno. Kwa shida ni kwamba kanisa linafikiri ukiomba utakuta nyumbani pesa zimeshuka, zimejaa mahali kwenye kiroba. Ukiomba kama ni ishu ya kiuchumi, Mungu atakusemesha neno. Kwa hiyo unapokuwa kwenye maombi uwe msikivu kusikiliza anakuambia nini. Na nitakufundisha utajuaje kama anayeongea ni Mungu au ni mawazo yako. Sababu wakati mwingine inawezekana ni mawazo yako au ni shetani anaongea au ni Mungu anaongea. Kwa hiyo ni muhimu ujue ni nani anaongea, kwa sababu ujue ili Mungu akusaidie atalituma neno. Hilo neno atakalolituma ni hakika, lina udhamini wa damu ya Yesu kuhakikisha limetimia. Amesema kwenye Zaburi ya 107 mstari wa 20, hulituma neno lake na kuwatoa watu katika maangamizi yao. Ngoja nisome hiyo. Zaburi ya 107. Zaburi ya 107 mstari wa 20. Anasema hulituma neno lake huwaponya, huwaponya. Hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizi yao. Kwa hiyo ukiwa kwenye mahitaji uwe na uhakika Mungu atalituma neno. Na Mungu huwa anamsaidia mwanadamu kwa kutumia neno. Niongeze Zaburi ya 147 mstari wa 18. Zaburi ya 147 mstari wa 18. Biblia inasema hivi kwenye Zaburi ya 147 mstari wa 18, hulituma neno lake na kuviyeyusha, huuvumisha upepo wake, maji yakatiririka. Unaona, anataka kumsaidia mwanadamu lakini analitumia neno. Kwa hiyo ukiona Mungu amesema neno kwako, ujue hilo neno lina udhamini wa damu ya Yesu. Na kwa sababu hiyo damu ya Yesu ndiyo inadhamini lile neno kuhakikisha ya kwamba limetimia. Mungu akisema neno kwako lina udhamini wa damu ya Yesu, na wewe ukisema neno la Mungu kwake lina udhamini wa damu ya Yesu. Kwa hiyo wewe ukitumia neno kuzungumza kwa Mungu, kwa mfano kukumbusha ahadi alizoziahidi kwa watoto wake, ukilitumia neno lile, neno linapofika mbinguni haliwi peke yake, linakuwa na udhamini wa damu ya agano, kuonyesha ya kwamba Mungu ana agano na wanadamu duniani, na katika hilo agano kuna neno alilolisema juu ya hao wanadamu, imempasa alitimize kwa sababu alilidhamini na damu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama neno linatumika kama mbinu kwenye mashindano, ni muhimu kuangalia kwa kina jinsi linavyotumika mpaka likampa mtu ushindi. Kama neno linatumika kwenye mashindano, ni muhimu uangalie ni jinsi gani neno linatumika mpaka limpe mtu ushindi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo andika kichwa hiki. Naona wengine bado wanaandika. Nimesema hivi, kama neno linatumika kwenye mashindano kama mbinu ya ushindi, ni lazima kuangalia ni kwa namna gani neno linatumika mpaka likampa mtu ushindi. Linatumikaje? Haleluya, haleluya. Kwa sababu inawezekana sisi wahubiri tukakwambia tu utashinda katika neno, utashinda, haleluya, utashinda.
Ni kweli utashinda, ila wewe utaenda, utakuwa peke yako. Utaanza kukutana na mazingira ambayo unatakiwa utumie neno likupe ushindi. Na umesikia mhubiri akikwambia utashinda katika neno, na kwenye neno kuna ushindi. Ni lazima uanze kupekua, kufuatilia ni kwa namna gani neno linatumika mpaka likampa mtu ushindi. Na hiyo ndio umuhimu wa kuwa na vipawa vya walimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo andika kichwa kwamba tambua jinsi Mungu anavyolitumia neno kutembea na watu. Andika hicho kichwa. Tambua jinsi Mungu anavyolitumia neno kutembea na watu. Kwa sababu unaanza kwenda kulitumia neno ili likupe ushindi. Na umeona wenzetu malaika mbinguni walikuwa wanashindana na shetani na walishinda kwa kutumia neno na damu. Na damu ilitumika kama mdhamini wa hilo neno walilokuwa wanatumia kwenye vita. Sasa tambua jinsi Mungu anavyolitumia neno kutembea na watu. Kitabu cha Luka sura ya 8. Luka sura ya 8. Luka sura ya 8 mstari wa 9 mpaka wa 13. Mimi nalenga zaidi wa 13, lakini kwa ajili yako wewe andika Luka 8 9 hadi 13. Luka 8 9 hadi 13. Tambua jinsi Mungu anavyolitumia neno kutembea na watu. Wanafunzi wake wakamuuliza maana yake nini mfano huo? Maana yake hapo nyuma alikuwa ametoa mfano wa mpanzi. Anasema, akasema, ambao ndio nalenga zaidi, ndio wale ambao wasikiapo ulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Hili kundi ndio nitakalo lizungumza kwa mapana zaidi. Anasema hawa wapenye mwamba ni wale ambao wanalipokea neno, wanalisikia neno na wanalipokea kwa furaha, kwa sababu alikuwa kwenye maombi anamwomba Mungu kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya familia yao, kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo lile neno linakuja linasema kuhusu Mungu kumpa majibu kwa neno juu ya hilo jambo. Alafu anasema wanalipokea lile neno kwa furaha, lakini hudumu kwa kitambo kidogo tu, kwa sababu kipindi cha kujaribiwa huwa wanajitenga na lile neno. Aha. Kwa hiyo Mungu akisema na wewe neno kuhusu jambo unaloliombea, hilo neno lazima alijaribu. Bwana asifiwe. Sasa hii Biblia ya Kiswahili inasema atalijaribu, lakini Biblia ya Kiingereza inasema atalionja. Kuna tofauti ya kujaribu na kuonja. Wanaosoma Biblia ya Kiingereza wataona huo mstari amesema atatest. Kuna tofauti ya testi na tempt. Kutesti ni kuangalia kitu kama kiko vile kilivyotakiwa kuwa, na kutempt ni kushawishi mtu au kitu kufanya jambo kwa kukosea. Bwana asifiwe. Aha. Kuonja ni kuangalia kitu kama kiko vile kilivyotakiwa kuwa, ila kujaribu ni kushawishi mtu au kitu kufanya jambo kwa kukosea. Sasa utaelewa aliposema kwenye kitabu cha waraka Yakobo kwamba Mungu huwa hamjaribu mtu, kwa sababu Mungu huwa hamsababishi mtu afanye jambo kwa kukosea, ila Mungu huwa anamuonja mtu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa nataka nisome kitabu cha Luka 8:13 kwa lugha ya kuonja. Bwana asifiwe. Kwa sababu ndiyo iliyotumika. Luka 13. Luka 8 mstari wa 13. Luka 8 mstari wa 13. Nataka nisome kwa lugha ya kuonja sasa. Anasema, nao wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kuonjwa hujitenga. Bwana asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Mungu akikusemesha neno juu ya jambo ambalo ulikuwa unahitaji msaada kutoka kwake, hilo neno lazima atalionja. Hilo neno lazima atalionja. Nimesema kuonja ni kuangalia kitu kama kiko vile kilivyotakiwa kuwa, na maonjo huwa yanaambatana na dhiki, tabu, misukosuko, adha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Mungu akikusemesha neno kama majibu ya maombi uliyokuwa unaomba, uwe na uhakika hilo neno alilokusemesha atalionja. Litaambatana na dhiki na tabu na misukosuko. Kwa nini? Kwa nini Mungu huwa analionja neno lake? Kwa nini analiagiza neno la kukutoa kwenye maangamizi yako, lakini linaambatana na tabu na misukosuko? Kwa nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninasema mambo haya na kuna mtu naongea naye, inawezekana hupiti sasa, ila baadaye utapitia. Na kwa sababu hiyo litunze hili neno unalolisikia, litakusaidia hapo mbele. Hautakuwa na shida unapopita kwenye dhiki, maana Mungu alikuongelesha jambo hilo. Alilokuongelesha utakutana na dhiki na tabu na misukosuko. Usijitenge na hilo neno kwa sababu ya kukosa imani. Kwa nini Mungu akisema neno kwako ni lazima alionje? Ni kwa sababu mwanadamu alipoteza uaminifu. Kwa hiyo Mungu anapolituma neno lake ni lazima ajihakikishie kuwa chombo kinachobeba lile neno ni salama au ni safe. Mwanadamu alipoteza uaminifu katika maagizo ambayo Mungu alimpa tangu Adamu. Kwa kupoteza uaminifu, Mungu anapolituma neno lake kwako, akilisemesha kwako, ni lazima alionje ili kuhakikisha chombo kinachobeba hilo neno ni safe. Kibebeo cha hilo neno ni safe. Mungu huwaga hana mashaka na neno lake, kwa sababu neno lake limehakikishwa. Mithali 30 mstari wa 5 amesema neno lake limehakikishwa, limethibitishwa, litatekeleza yale mambo ambayo kwalo amelituma liyafanye. Ila huwa ana mashaka na kibebeo kama kitaweza kuwa salama kubebea hilo neno na kulifikisha kwa level aliyokusudia lifike. Ndio maana lazima alionje. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kwa sababu hiyo, ukiona unapita kwenye dhiki Na Mungu ameshakusemesha. Usianze kuwa na mashaka kwamba Mungu alinisemesha kwamba mimi ni mzima, alafu unaanza kusikia tena miguu inauma au chochote unakutana nacho au dhiki unakutana nayo. Usianze kuwa na mashaka. Usiitupe hilo neno, usiliweke mfukoni. Ujue Mungu amekuja kwa kazi maalum ya kutikisa kibebeo cha hilo neno ili kuangalia kama kiko salama kiasi kwamba kitalifikisha hilo neno. Mungu hanaga mashaka na neno lake, ila ana mashaka na kibebeo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukianza kuishi kwenye neno, wewe ni Mkristo hodari sana. Usiye na mashaka, usiyetikiswa na chochote. Wale wanaoishi kwenye neno wanajua kabisa, ijapokuwa nina taabu sasa, lakini raha iko mbele yangu. Na kwa sababu hiyo hawawezi kubabaika. They will never disappoint. Hawawezi kubabaika kwa sababu wana neno walilolisikia kutoka kwa Mungu na wanajua wanachokipitia ni nini. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni muhimu unapojua kwamba dhiki unayopitia ni Mungu analionja neno ndani yako, kufahamu kwamba ni nini cha kufanya kwenye mazingira hayo. Anyway, pengine ni kuonyeshe, kwani kama Mungu hana shida na neno lake na uhakika litatimia, ila tatizo lake ni kibebeo, kwa nini atumie dhiki kama njia ya kupima kibebeo? Unajua nyie, msome Biblia kwa mawazo kama hivi ninavyowaambia mimi hivi. Ndivyo unavyotakiwa kusoma Biblia yako. Na wengine mnamwogopa sana Mungu kiasi kwamba kujiuliza maswali unaona, nikijiuliza maswali hivi kwa nini nimhoji Mungu? Uliza, jiulize hayo maswali. Na unapokuwa unasoma Biblia yako, uwe na daftari pembeni. Kama kuna kitu hujakielewa, andika swali, andika swali. Andika swali kwa mwalimu, Mwalimu Roho Mtakatifu. Hivyo hivyo, kama Mungu una uhakika na neno lako, maana umesema kwenye kitabu cha Mithali kwamba neno lako limethibitishwa. Kama una uhakika nalo, kwa nini lazima ulionje kwangu kwa kutumia dhiki na sio kitu kingine? Unaandika swali namna hiyo. Ukiandika hivyo, unavyoendelea kusoma Biblia na huna jibu, wewe endelea kusoma Biblia, utakutana na majibu mbele. Kitabu cha Warumi ndio majibu hayo. Andika Warumi 5 ndio majibu yenyewe yako pale. Warumi 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kwa nini Mungu atumie dhiki wakati analionja neno lake, asitumie kitu kingine? Na tumegundua ya kwamba yeye ana uhakika na neno lake kwa sababu neno lake limethibitishwa. Kwa nini atumie dhiki? Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema hivi: basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia. Tuseme pamoja, ila namfurahi katika dhiki pia. Mnakumbuka nimesema dhiki ni tabu, ni shida, ni misukosuko. Niwaulize, uwe unajua, uwe real, uwe reality, uwe real. Hivi unaweza kufurahi ukiwa taabuni? Sio kitu rahisi, ni mpaka ujue hiyo tabu ni ya nini. Bwana asifiwe. Na Wakristo, msome Biblia hii kwa maswali ya namna hiyo. Usiwe tu unasoma tu ki fanatician. Soma Biblia yako ukiwa na akili za kwako, akili za kwako. Na wakati huo unamsikiliza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo uliza maswali. Biblia yako, kitabu chako unachokiamini, Kimesema ufurahi katika dhiki. How can you be in happy wakati ukiwa uko taabuni? Anasema hapa, anasema wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia. Anaendelea anasema, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Kwa hiyo kumbe hiyo dhiki ina kazi. Kwa hiyo tutaifurahia kwa sababu hiyo dhiki ikija ina kazi. Kazi yake ni nini? Ni kuleta saburi. Kwa wale ambao Kiswahili kwao ni shida, wamezoea Kiingereza, saburi maana yake uvumilivu. Bwana asifiwe. Aha. Kwa hiyo kumbe anapolionja neno lake kwetu, akijaribu kuangalia kama chombo alichokitumia kubeba hilo neno kiko safe, anatumia dhiki kwa lengo la kutengeneza chombo kilicho kivumilivu, ambacho kwa kuwa kiko duniani na yeye aliyekuja duniani kama mkombozi alisema ulimwenguni mnayo dhiki. Maana yake hicho chombo kitatikiswa tikiswa kwa sababu ya dhiki ya dunia. Kwa hiyo lazima atumie dhiki ili kusudi kuangalia uvumilivu wake kwenye mtikisiko wa dunia, kisije kikapasuka kikamwaga hilo neno. Haya, anasema dhiki kazi yake huleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Aha. Na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kuna formula hapo. Kuna dhiki, kazi yake ni kuleta saburi, na ile saburi yani uvumilivu, kazi yake ni kutengeneza moyo thabiti, na kazi ya moyo thabiti ni kutengeneza mtu mwenye tumaini. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema anatumaini, usije ukafikiri ilikuwa rahisi tu kwamba anatumaini. Amepitia kwenye process, amepitia kwenye mchakato, akatengenezeka akawa ni mtu mwenye tumaini. Kwa hiyo huyo ni Mkristo thabiti, sio Mkristo lele mama lele mama, ni Mkristo thabiti aliyesukwasukwa kila upande. Maana yake Mungu ametumia dhiki kumtikisa kila upande, kuangalia neno ambalo nalituma lililo thabiti, kama linaweza likafikisha huo ujumbe ambao nimeukusudia ufike, utazaa kile ambacho nilikusudiwa kizaliwe. Ndio maana ni lazima anapokusemesha hilo neno alete dhiki ili akucheki. Hana shida na neno lake, anajua liko kamili, ila wewe unayelibeba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Angalia mfano wa mtu mmojawapo aliyelipokea neno. Anaitwa Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo 22. Kitabu cha Mwanzo 22. Mwanzo 22. Mstari wa 9 mpaka wa 18. Mwanzo 22. Mstari wa 9 mpaka wa 18. Anasema wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili kumchinja mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu! Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa. Watu wa Utulo sema sasa. Anasema kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake, akaangalia, anatazama kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Mstari wa 15, malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Ibrahimu aliletewa neno. Neno gani hilo? Aliletewa neno la yeye kuwa baba wa mataifa yote. Bwana asifiwe. Na hilo neno aliletewa kama neno. Ili litimie ni lazima Mungu amuonje kwanza. Hana shida yeye Mungu na neno alilolipeleka kwa Ibrahimu ya kwamba nitakufanya kuwa baba wa mataifa mengi. Hana shida na hilo neno. Ila ana shida na Ibrahimu. Kama je, yuko katika namna ambayo anaweza kulibeba hilo neno? Kwa hiyo anamuonja. Kwanza alimuonja kama ana uhakika na hilo neno alilomwambia. Alimwambia akakaa miaka 25 bila hilo neno kutimia. Baadaye ndipo akaja kumpata Isaka. Na kisha alipokuwa amempata Isaka akajaribu kuangalia, je, huyu ambaye ninataka aweze kuwa baba wa mataifa mengi, je, moyoni mwake ana uhakika na mimi au ana uhakika na mtoto ninayempa? Akamwambia, nenda kamtoe mwanao wa pekee. Alikuwa na makusudi. Alikuwa na makusudi kwa sababu anazungumza jambo linalo alafu analikandamizia. Anasema kamtoe mwanao wa pekee. Alipoenda akawa tayari kweli, akampeleka, akamweka juu ya kuni amtoe, akanyanyua kisu hivi ili apate kumchinja. Akasikia sauti, Ibrahimu, Ibrahimu. Akamwambia, sasa nimejua. Ina maana wakati anaongea naye alikuwa kwa kweli hajajua kama Ibrahimu atalifikisha hilo neno. Ni mpaka amuonje ndio ajue sasa, ndio ajue sasa litafika. Ndio akamwambia sasa nimejua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninakufundisha juu ya wewe kufahamu jinsi Mungu anavyolitumia neno kutembea na watu, kwa sababu hilo neno unalitumia kama mbinu ya ushindi katika maisha yako. Kwa hiyo lazima ujue tabia ya hilo neno ili likupe ushindi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwaka jana nilikuwa sijakwambia mzee, ndio nataka kuongea hapa, usinifinye baadaye. Mwaka jana Mungu aliniambia mataifa watakufuata kutoka mashariki na magharibi, kwa sababu ya hiyo neema nitakayokupatia na kukufunga kama kilemba kichwani pako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Aliposema namna hiyo, nikaanza kujiandaa kwa sababu nilijua atalionja hilo neno. Atalionja hilo neno. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nilijua atalionja hilo neno. Kwa hiyo nikaanza kujiandaa na kuanza kujifunza, kwa sababu ukitakapoambiwa neno ni lazima uanze kujifunza. Kujifunza tabia za kuwa kiongozi wa kimataifa. Unafanya fanyaje? Anza kucheki maeneo ambayo yatakapostawi yanaweza kutengeneza kiburi kwa upande wako. Uwe na uhakika Mungu atakuangalia. Utakuwa na kiburi kiasi gani? Je, utaangalia hao mataifa watakao kuletea utajiri au utamwangalia yeye? Lazima uanze kujifunza. Je, utabaki kuangalia utajiri wanaouleta au utabaki kumwangalia yeye? Je, utawatumaini wao na nguvu zao au utamtumaini Mungu na nguvu zake? Atakupima kwenye hayo maeneo. Kwa lazima uangalie au predict au ubeti ni eneo gani anaweza kuja kukuonja. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukishaanza kujiandaa namna hiyo, unajua kabisa na unabidi uombe. Usifikiri tu utajiandaa alafu utakuwa hivyo, kwa sababu kuna mazingira ambayo kweli kabisa yanakutengenezea unakuwa na kiburi, unajiona wewe ndio wewe. Kwa hiyo lazima uombe kwanza Mungu akuumbie nia ya Kristo, yeye aliyekuwa yule namna ya Mungu, lakini kule kuwa sawa na Mungu akaona sio kitu cha kushikamana nacho, akajifanya kuwa mwanadamu, akawa mtii, naam hata mauti, mauti ya msalaba.
Kwa hiyo hiyo nia ya Kristo iumbike ndani yako. Ikiumbika ndani yako namna hiyo, ule utii, unyenyekevu unaumbika ndani yako automatically. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa lazima kujiandaa, kwa sababu Mungu atapima. Atakuonja lazima. Atakuonja lazima, lazima. Kama anyway, ngoja nitolee mfano mwingine. Kama anataka kukuvusha kiwango kingine cha uchumi, na wewe ulikuwa kwenye maombi ya siku nyingi kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya hali yako ya kiuchumi, uwe na uhakika Mungu atakuonja kwenye tumaini lako, kwamba je, unatumaini nini? Unamtumaini yeye au unatumaini utajiri? Hilo eneo atalionja. Atakuletea pesa kiwango fulani, alafu atakucheki moyo wako ukoje. Ulikuwa unaomba upate kazi kwa muda mrefu, atauonja moyo wako, aangalie, je, ukiwa na kazi kiwango chako cha uchaji kitakuwa ni kile kile ambacho ulikuwa nacho wakati uko nje ya kazi? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa utajuaje kwamba dhiki au tabu unayopitia ni Mungu analionja neno lake? Utajuaje? Utajuaje kwamba dhiki au tabu unayopitia ni Mungu analionja neno lake? Kwa sababu si kila tabu ni Mungu. Sio kila tabu ni Mungu. Na sio kila tabu ni dhiki ya kuonja kwako. Utajuaje kwamba dhiki hii ninayoipitia sasa hivi ni Mungu analionja neno lake? Na kuna wakati ambao unaweza ukapita kwenye maonjo na haukusikia hilo neno, kwa sababu kutokusikia haina maana ya kwamba Mungu hakusema. Mungu anaweza akasema, ila kwa sababu ya mazingira ya kwako wewe hukusikia. Na hiyo haimzuii yeye kufika kwenye level ya kuanza kukuonja. Kwa hiyo ukianza kuona maonjo na ishara ya kujua kwamba hayo ni maonjo, Mungu analionja neno lake, ndio hizi dalili. Kwa hiyo itabidi ufanye kazi mbili. Uombe ukiwa kwenye maonjo na uombe kumuuliza Mungu ni neno gani alikusemesha ambalo hukulipokea analionja ndani yako. Utajuaje kwamba dhiki unayopitia ni Mungu anaonja neno lake kwako? Ishara ya kwanza ni kupita kwenye tabu inayoambatana na faraja kubwa. Napita kwenye tabu inayoambatana na faraja kubwa. Faraja kubwa au uwepo wa Mungu mkubwa. Unapita kwenye tabu, kwenye dhiki, lakini unakutana na faraja kubwa ambayo hata we mwenyewe hata uelewi inatoka wapi. Ila tu unapita kwenye jambo gumu na unaona kuna faraja kubwa, hata hujui we mwenyewe hiyo inatoka wapi, hata hujui. Hiyo ni ishara kwamba Mungu yupo kazini, kuna kitu anaonja upande wako. Kitabu cha Zaburi 23 mstari wa 4. Zaburi 23 mstari wa 4. Ninakufundisha jinsi ya kujua Mungu anavyolitumia neno kutembea na watu ili upate kuishi maisha ya ushindi. Zaburi ya 23 mstari wa 4 unasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Na huo mstari wa 5, wa 4, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana asifiwe. Huyu mtu anapita kwenye taabu kubwa ambayo anaifananisha na bonde la uvuli wa mauti. Hii sio taabu ndogo, ni taabu kubwa, ni shida kubwa, ni msukosuko mkubwa, anaufananisha na bonde la uvuli wa mauti. Alafu anasema akipita kwenye tatizo kubwa kiasi hicho hataogopa mabaya, maana yeye yuko pamoja naye na fimbo yake ya mfariji.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo ishara mojawapo ni kutembea kwenye faraja ambayo hata wewe mwenyewe hujui inatokea wapi na kwa nini una faraja kiasi hicho kwenye hali ngumu unayopitia. Ukiona hivyo ujue Mungu yupo kwa ajili ya kuonja jambo ambalo ameshakusemesha kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yako. Na moja kati ya vitu vinavyoweza kuzuia usisikie neno lake, kwa sababu nimekwambia kuna wakati unaoweza kupita kwenye dhiki na ukaiona hiyo ishara ya kutembea kwenye faraja, lakini kwa kweli hukusikia neno lolote, huna hilo neno. Na kwa kuwa huna hilo neno haimaanishi ya kwamba huna, ni kwa sababu tu hukusikia. Sasa kwa nini hukusikia ijapokuwa lipo? Ni hivi, dhiki inapokuwa kubwa, uwezo wa kusikia neno la Mungu unakuwa mdogo. Bwana asifiwe. Ukipita kwenye tabu sana, ukipita kwenye dhiki sana, uwezo wa kusikia neno la Mungu unakuwa mdogo. Anasema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 9, na hasa mstari ule wa 9. Kutoka 6. Kutoka 6 mstari wa 2 mpaka wa 9. Nisome tu kwa ajili yako. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, na nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Tena nimelithibitisha agano langu nao la kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni. Zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Nami nitawatoaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu niwatoae mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu niwape Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nitawapa iwe urithi wenu, mimi ni Yehova. Mstari wa 9. Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, yani hayo ya hapo juu hayo, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Now you can see. Mungu aliongea mfululizo, paragrafu nzima anaongea, anaagiza. Lakini kwa sababu ya utumwa mgumu hawakusikia hilo neno. Mimi sijui mbele yako kuna nini, lakini hili ni neno la Bwana. Ukipita kwenye dhiki kubwa nzito, Mungu anaweza kawa anaongea na wewe mfululizo, lakini usikii. Na kwa sababu hiyo inanifanya nikufundishe unaombaje ukiwa unapita kwenye dhiki, ili ikusaidie kukutengenezea masikio ya rohoni ijapokuwa unapita kwenye dhiki. Kwa hiyo andika, unaombaje ukipita kwenye dhiki. Leo nimeamua tu kuzungumza kama darasani tu. Unaombaje? Na mimi natengeneza Wakristo washindi. Na Yesu aliposema kwenye kitabu cha Luka 25 kwamba nami nitakupa hekima ambayo wale wanaoshindana na wewe hawataiweza. Unaombaje ukiwa unapita kwenye dhiki kubwa kiasi hicho? Ombi la kwanza ambalo unatakiwa kuomba, ombi la kwanza ni kumshukuru Mungu. Unapopita kwenye dhiki, ombi la kwanza ni kumshukuru Mungu. Ni kumshukuru Mungu. Kwa nini umshukuru Mungu? Kwa sababu hakuna mama yoyote mpishi mzuri anayeweza kwenda jikoni na upawa au kijiko kuonja kitu kwenye chungu ambacho hajakipika. Kwa hiyo ukiona mama anaenda jikoni ana upawa ujue kuna kitu kakipika. Na kwa sababu hiyo, ukiona Mungu ameleta maonjo kwako, ujue una kitu kinachoonjwa. Na ndio maana inabidi umshukuru Mungu kwa sababu kipo anachokionja. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpaka aonje, manake kipo cha kuonja. Hakuna mwanamke ambaye anapikaga kitu jikoni akabandika chungu kitupu, alafu akaenda na kijiko au upawa anasema naenda kuonja chumvi. Kwa hiyo ukiona Mungu ameleta maonjo, ujue kiko kitu ndani yako ambacho yuko tayari kukionja. Ndio maana lazima umsogelee kwa shukurani. Hivyo ndivyo ambavyo watu wenye imani wanaishi. Katikati ya shida anamshukuru Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Amesema kwenye kitabu cha Waefeso, andika hiyo kwa ajili ya kusoma notes ili kusudi lisiwe neno hewani tu, kwa sababu sasa na sisi kitheolojia tumeambiwa any doctrine is not built on a single verse. Fundisho lolote halijengwi tu kihewani hewani bila mstari, itakuwa liwe na mstari mmoja au miwili. Waefeso sura ya 5 mstari wa 20 anasema hivi. Waefeso sura ya 5 mstari wa 20 anasema, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kumshukuru Mungu kwa ajili ya dhiki unayopitia, lakini pia amesema kwenye kitabu cha Wathesalonike, mshukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu, kwa kila jambo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na njia ya pili au jambo la pili au namna ya pili ya kufanya unapopita kwenye dhiki, sema kile alichokusemesha. Kama ulisikia kuna jambo alikusemesha na unapita kwenye dhiki, sema kile alichokusemesha. Najua ninaenda haraka, lakini nikienda polepole kuna vitu nitakuwa sisemi. Nitakuwa sisemi, yani semina itaisha sijaviongea. Lakini pia nikienda haraka sana nitakuwa nimeongea alafu wewe hujapokea. Kwa lazima niwe intermediate. Nimesema jinsi ya kuomba unapokuwa unapita kwenye dhiki. Ya pili, ya kwanza nimesema mshukuru Mungu. Ya pili, sema kile ulichosemeshwa. Kama ulisikia Mungu amekusemesha jambo na unapita kwenye dhiki, wakati ule wa dhiki unapoingia kwenye maombi, sema kile ulichosemeshwa. Kwa mfano, umepita kwenye ugonjwa mkubwa mzito na unaona kabisa hii ninaondoka nakufa, lakini Mungu akakusemesha akakwambia hutakufa bali utaishi na utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Ikitokea ugonjwa unazidi na alikusemesha, usije ukalitupa lile neno, usije ukajitenga kama alivyosema kwenye kitabu cha Luka 8:13, hujitenga nalo. Usijitenge na lile neno, sema lile neno. Bwana ulisema sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Lithibitishe neno lako lililohakikishwa. Na mimi nina uhakika wewe umesema neno lako ni kama mvua inapoanguka kutoka juu ikanyesha juu ya nchi, hairudi mbinguni bure, ni lazima izae kilichokusudiwa. Na wewe ulisema sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Zungumza. Sasa huko kuzungumza ndio kule alikoambiwa Musa, nyosha fimbo kuelekea baharini. Maana yake unapozungumza unanyosha fimbo kuelekea baharini. Lazima bahari igawanyike na lazima uvuke, na unavuka kishujaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Zaburi ya 119, lazima nikusomeshe hiyo mistari ili ikusaidie. Zaburi ya 119 mstari wa 50. 119 Zaburi, ule mstari wa 50. Anasema, hii ndiyo faraja yangu katika taabu yangu, ya kwamba ahadi yako imenihuisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anasema hii ndiyo faraja yangu katika taabu yangu, ya kwamba ahadi yako imenihuisha. Sasa nini kinatokea unaposema kile ulichoambiwa? Ukisema kile ulichoambiwa, faraja ya Mungu inakufunika na inakuhuisha. Ile hali ya kinyonge, ile hali ya kunyong'onyea, kwa sababu ni kama vile tumaini linapotea. Unaposema lile neno uliloambiwa, unaporudia rudia kwa kusema, ile faraja ya Mungu inakuhuisha. Unaanza kupata nguvu kwa upya, unasonga mbele. Ulikuwa unataka kukata tamaa, sasa usikii kukata tamaa tena, unasonga mbele. Ni nini kinajitokeza? Ni kwamba unapolikiri lile neno, mbingu zinatambua ya kwamba unaelewa kile ambacho uliambiwa na unakikumbuka, na ukisema namna hiyo wanajua unaamini. Wakijua unaamini wanafurahi. Wakifurahi unapata nguvu. Ndio maana Biblia inasema furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Ukinyong'onyea kwa kukosa matumaini, mbinguni wanafurahi. Wakichukia mbinguni, wewe unanyong'onyea. Wakifurahi mbinguni, wewe unapata nguvu. Kwa hiyo ukilikiri lile neno, mbinguni wanafurahi kwamba katoto haka kameanza kujielewa. Sasa kanaelewa hili neno tulilosema kwake, kifaa kilichopatia kibebe neno langu kinaonekana ni imara. Mbinguni wanafurahi, duniani unapata nguvu. Furaha ya Bwana inakuwa nguvu zako. Ndivyo inavyotokea. Hii ndio sayansi ya kiroho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kufundisha jinsi ya kujua jinsi Mungu anavyotembea na watu kwa kutumia neno. Na ukiishi namna hiyo, I am telling you, aishivyo Mungu wangu, ukiishi namna hiyo huwezi kubabaika na chochote. Waseme wasemavyo, lakini wewe umelisikia neno Bwana alilokusemesha kwenye maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini hiyo njia pia Mungu amesema kwa kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26. Umesema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Isaya 43 mstari wa 26. Njia nyingine ya kuomba, unaombaje unapopita kwenye tabu? Mombe akusaidie kusikia maelekezo anayokupa. Mombe Mungu akusaidie kusikia maelekezo anayokupa. Mombe Mungu akusaidie kusikia maelekezo anayokupa. Unapopita kwenye tabu, nimekuambia dhiki inapokuwa kubwa, usikivu wa rohoni unapungua. Kwa hiyo ukipungua namna hiyo, ni lazima ujue unafanyaje ili upate kuishi maisha ya ushindi na upate kusikia, kwa sababu kwa jinsi ya kawaida dhiki ikiwa kubwa, usikivu unapungua. Kwa hiyo mombe Mungu akusaidie kusikia maelekezo anayokupa. Anasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 32 mstari wa 8 na wa 9. Ule mstari ni wa muhimu sana, wa 8 na wa 9. Zaburi ya 32 mstari wa 8 na wa 9. Anasema hivi, Zaburi ya 32 mstari wa 8 na wa 9. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Alafu angalia mstari wa 9 anavyosema, msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili, kwa matandiko ya lijamu na hatamu sharti kuwazuia hao, au hawatakukaribia. Bwana asifiwe. Ameahidi na amesema mahali pengine kwenye kitabu cha Isaya, nawe utasikia sauti nyuma yako ikikwambia njia ni hii, uendapo kushoto na kulia. Kwa hiyo Mungu ana uhakika kwamba atakuelekeza, kwa sababu kazi ya maonjo ni kukutengeneza uonekane na hali ya kustahili kulibeba neno la Mungu. Kwa hiyo ndani yake huwa kunakuwa na maelekezo mengi sana ambayo unapewa hatua kwa hatua. Labda una kiburi, mbinguni wanataka uondoe kiburi, au ni mbinafsi. Neno wanalokupatia ni neno pana sana ambalo halitaki mtu mbinafsi, kwa sababu umeitwa kuwa baba wa mataifa mengi.
Hawataki uwe na mtazamo wa kibinafsi tu wa kujiangalia wewe na familia yako. Wanataka hata tu unapopanga mipango yako ya kifedha uwe na mtazamo mpana wa kujua sio wewe tu na familia yako, kuna watu wengine wengi, taifa zima wanakungoja. Uwe na mtazamo kama wa rais wa nchi, sio kama wabalozi wa nyumba kumi. Kwa hiyo ni lazima wakuletee mazingira ambayo utajifunza kutengenezwa kuwa mtu mwenye mtazamo mpana, sio wa kibinafsi. Kwa hiyo ndio maana anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Alafu sikiliza anavyosema mstari wa 9, msiwe kama farasi au nyumbu ambao hawana akili, ambao kwa matandiko ya lijamu na hatamu sharti kuwazuia ama hawatakukaribia. Sasa wengi hamjui farasi, sijui kama mnafahamu. Farasi hana akili. Haiwezekani ukamwambia hapo mbele kunja kushoto, haelewi. Ni mpaka umtandike na ile fimbo hivi unapiga hivi ili aongeze mwendo. Huwezi kumwambia hebu ongeza mwendo kidogo, ni lazima uvute hatamu ndipo unaongeza mwendo. Ndio maana Mungu anasema msiwe kama hao. Watu wengine katika maisha ya Ukristo hawezi kusonga mbele, ni mpaka Mungu amtandike fimbo ndo aende. Mpendwa mmoja kaambiwa alikuwa na kijiwe chake cha kubrush viatu, na hicho kijiwe ndio hicho ambacho analisha familia yake na kulipa ada za watoto. Alafu amebandika bango kubwa pale, Yesu ni Bwana. Miaka yote anabrush viatu hapo barabarani, anapigwa na vumbi. Mungu akamsemesha akamwambia, sasa hivi ondoka kwenye kibanda cha kubrush viatu, kafungue duka. Yeye akawa haelewi ninaanzaje duka, kazoea kwenye kigenge chake na kijiwe cha kubrush viatu. Mungu alimwambia, umeniaibisha vya kutosha hapo barabarani na unapiga miziki ya nyimbo za injili hapo barabarani, sasa imetosha, nenda kafungue duka. Jamaa akawa haelewi, anasema nitaenda naanza duka, mimi sijawahi kuuza duka, nitauzaje duka afu watoto watakulaje duka likifilisika? Mawazo mengi yanakuja kwenye akili yake. Siku sio nyingi, sita wakaja wakabomoa pale barabarani, wakavunja. Akarudi kwa Yesu. Yesu, sasa watoto watakula nini? Kila kitu kimevunjika, hapo ndo tulikuwa tunakula. Yesu akamwambia, hivi ndio nilikuwa nataka nikutikise uweze kuelewa kwamba wakati wa kukaa hapo barabarani na vumbi na jina umeandika kubwa Yesu ni Bwana umekwisha. Akalazimika kwenda kufungua duka kwa lazima, kwa matandiko ya lijamu na hatamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anasema msiwe kama farasi na nyumbu wasiokuwa na akili. Kwa hiyo katika kipindi cha maonjo ni muhimu kumwomba Roho Mtakatifu akusaidie kusikia maelekezo. Jina la Bwana libarikiwe. Na hakikisha unaishi kimkakati. Ukijua kwamba unatembea rohoni, ishi kimkakati. Tenga muda wa kuomba. Hakikisha unasikiliza. Alafu usiwe mlokole limbukeni. Maana wengine anakuja kila siku, nimesikia, nimesikia, wala hajasikia. Hakikisha ni Mungu amesema na wewe. Kwa sababu wakati mwingine ni mawazo yako tu, ni fikra zako tu, ni uchu wako tu. Hakikisha ni Mungu amesema na wewe. Nimalize. Unajuaje kwamba aliyeongea na wewe ni Mungu? Unajuaje kwamba sio mawazo yako, sio shetani? Kwa sababu sauti ziko nyingi. Njia ya kwanza ya kujua, angalia neno ulilolisikia limeambatana na nini. Kwa sababu neno la Mungu akisema na wewe huwa linaambatana na msukumo au mwako. Mungu akisema na wewe, neno lake linaambatana na msukumo au mwako. Kunakuwa na mwako au msukumo ambao unaambatana na lile neno. Na si kila neno linalosemwa ni neno lililoko kwenye Biblia. Mungu anaweza kusema na wewe neno haliko kwenye Biblia. Kwa mfano, Mungu anakuambia kafungue banda la kuuza maandazi. Kwenye Biblia kumeandikwa kafungue banda la kuuza maandazi? Hamna. Lakini Mungu anaweza akakuelekeza maelekezo ambayo hayako kwenye Biblia. Sasa utajuaje huyu ni Mungu? Neno huwa linaambatana na mwako au msukumo. Kitabu cha Luka sura ya 24. Sijui nisome kuanzia mstari wa mwanzoni pale, na jaribu kuangalia muda. Anyway, ngoja nisome mstari wa kitabu cha Luka 24.
Kwa sababu naona kama muda umeenda sana na wengine wanakaa mbali. Luka 24, nisome mstari wa 32, lakini wewe utasoma kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 32. Luka 24:13 mpaka 32, lakini mimi nitasoma tu ile mstari wa 32. Anasema, wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hawa ni wakulima wa kijiji, wale wamesoma Sunday school, wa kijiji kinaitwa nini? Naam? Emau. Wako pale. Hawa ni wakulima wa kijiji kinaitwa Emau. Wameishi kipindi ambacho Yesu ameteswa, ameshakufa, ameshazikwa na tayari kafufuka, ingawa hawajui. Imeshafika jioni kama hivi, wanarudi kutoka shambani kurudi nyumbani kwao huko kijijini Emau. Wakati wanatembea njiani, wakawa wanasimuliana juu ya mambo yaliyotokea hapo mjini juu ya kifo cha Yesu. Wanalalamika, wanainung'unikia serikali, kwa nini wamemuua mtu ambaye alikuwa hana hatia, amekuwa akiwafufulia wafu wao na kuponya wagonjwa wao. Wakati wanaendelea kuzungumza namna hiyo, Yesu akajitokeza katikati yao, akawauliza, ni kitu gani hicho mnazungumza? Wakasema, ina maana we ni mgeni hapa kijijini? Wakaendelea kuzungumza, akaanza yeye mwenyewe akawadakia, akazungumza tangu Musa mpaka akazungumza kipindi cha kwake. Wakati anazungumza namna hiyo, wakafika, hiyo story imenoga, wakafika kijijini pale Emau. Yeye mwenyewe akajifanya kama anapitiliza, anaendelea na safari yake. Akamwambia, wewe ni mwenyeji wa wapi? Giza linaingia sasa hivi, labda ulale uendelee na safari yako kesho. Akaingia kwenye nyumba yao. Alipoingia pale, wakatengeneza chakula wakaweka mezani. Kwa kawaida ya Wayahudi, akiwepo kuhani, kuhani ndio anaanza kufunua mahotipoti na kumega mikate. Yesu akawahi mezani, akaketi, akafungua hotipoti la kwanza, lilikuwa na chapati za kusukuma, akazikata, akasema huo ndio mwili wangu, na akachukua divai akasema hii ndio damu yangu, kunyweni hii kwa ukumbusho wangu. Alipofanya namna hiyo akapotea. Alipopotea ndo tukafika kwenye mstari wa 32. Wakaanza kucheki kwa kulifanya research ili wajue kulikuwa na ishara yoyote ya kuwaonyesha kwamba aliyekuwa anaongea ni Yesu. Wakasema, je, alipokuwa akisema nasi mioyo yetu haikuwaka? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akisema na wewe, kutakuwa na ishara ya mwako au msukumo ndani uliobebwa na kile alichosemesha moyo wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ishara ya pili. Ishara ya pili, hiyo ni ishara ya kwanza. Ishara ya pili. Ishara ya pili ni nuru, nuru katika hilo neno. Nuru katika hilo neno. Sasa hapo ndio pana shughuli kidogo. Nuru katika hilo neno. Nuru katika hilo neno. Katika Agano la Kale, kama kuna jambo limefichamanika, yani kuna jambo halieleweki. Kwa mfano, utaona kipindi fulani ambacho wana wa Israeli walikwenda vitani, alafu kijana mmoja walipatana kufunga, alafu kijana mmoja akaenda huko akiwa msituni kwenye vita akala asali wakati wamepatana kufunga. Kwa hiyo ikawa wakaenda vitani wakaanza kupigwa. Kwa hiyo wakawa hawaelewi imetokea wapi hii, mbona tunapigwa? Kwa hiyo wakatumia kitu kinaitwa Urimu na Thumimu. Bwana asifiwe. Hiyo Urimu na Thumimu ni vitu kabisa, ukienda kwenye dini ya Kiyahudi nafikiri mpaka sasa wanavitumia. Ni kama vifungo vya shati hivi, vidude viwili, kimoja kinaitwa Urimu, kingine Thumimu. Hiyo Urimu na Thumimu ni kuonyesha, hiyo Urimu ni kuonyesha nuru, nuru kwenye jambo, na hiyo Thumimu ni kuonyesha uthibitifu wa jambo. Sasa Katika Agano Jipya hatutumii tena hivyo vidude vya ramli. Hivyo vidude vya ramli vimebebwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako ana Urimu na Thumimu, ambapo kukiwa na jambo ambalo Mungu anakusemesha ulifanye, atakuonyesha nuru juu ya hilo jambo. Yaani kutakuwa na nuru, utasikia amani. Ndani ya nuru kuna amani. Hakuna mtu aishawahi kukaa nuruni akawa hana amani. Ukishakuwa nuruni unakuwa na amani. Ukiwa gizani unakuwa huna amani, maana hata hujui unakanyaga wapi. Lakini ukiwa nuruni unajua unapopakanyaga. Na Yesu mwenyewe alisema wanaojikwaa hujikwaa usiku, kwa sababu hawaoni mahali wanapokanyaga. Roho Mtakatifu anapokuwa analithibitisha hilo neno, atakuonyesha ishara ya nuru ndani yako. Ndani yako utakuwa na uhakika ambao kwa jinsi ya kawaida unaweza usiuelezee, kama vile alivyokuwa anataka Zakaria uelezee itakuwaje kuwaje. Ataweka nuru moyoni mwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anyway, nitoe mfano mwingine. Kwa mfano, unataka kuanzisha biashara na unatafuta partner, yani mtu wa kufanya naye pamoja biashara. Haiwezekani ukapata neno la Biblia likakwambia Rose ndiye sahihi. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo unamhitaji Roho Mtakatifu akwambie, akuonyeshe nuru kwamba huyo ndiye amani ya Kristo inaamua moyoni mwako. Amesema kwenye kitabu cha Kolosai sura ya 4, amani ya Kristo inaamua moyoni mwako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweka hiyo ndani na unaisikia ndani. Sawa, mnisikilize neno hili. Anaposema amani ya hilo ya ni kivumishi cha pekee kinachoonyesha si kila mtu, yani si kila amani. Amani ziko nyingi. Ndio maana Yesu anasema nitoavyo mimi amani si kama ulimwengu utoavyo. Kwa hiyo ulimwengu nao unatoaga amani, ila uhakikishe ni amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Kwa hiyo amani ya Kristo ikijaa kwa wingi moyoni mwako itakuwafanya uamue kwa kuona hiyo nuru ya Kristo inayokuongoza katika hilo neno ambalo umelisikia na Mungu amesema na wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na maana yake ndani yake ni lazima uendelee kuomba kwa ajili ya Mungu kuendelea kukuthibitishia juu ya hicho ambacho ndani yako unasikia amani, ili uhakikishe kwamba amani hiyo haitokani na mtazamo wako mwenyewe binafsi ulionao, ila ni Mungu mwenyewe ameweka hiyo amani. Bwana asifiwe. Ukiona namna hiyo, na hivi vitu ni vya msingi, kwa sababu maelekezo mengine unayopewa mbele yake yana tabu. Na wanadamu hawapendi tabu. Akifika tabu huko mbele anajua huyu labda sio Mungu aliyenituma. Lakini ukijua ni Mungu aliyekutuma, ukikutana na tabu unajua kabisa ndiyo yale yale aliyoambiwa Ezekieli. Mbele yako utakutana na mbigili na miiba. Kwa hiyo ukikutana na mbigili na miiba usirudi nyuma kwamba labda nimekosea njia. Ndio hiyo hiyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maonjo yanatumika kama ishara. Nimalize hapo. Maonjo yanatumika kama ishara kwa utimilifu wa neno ambalo Mungu alilisema na wewe umekaribia. Maonjo yanatumika kama ishara kukuonyesha kwamba utimilifu au kukamilika au kufikiwa kwa neno ambalo Mungu alisema na wewe kumewadia, kumekaribia. Kumekaribia. Zaburi ya 105, Zaburi ya 105 mstari wa 7 mpaka wa 19. Wacha tusonge mbele, najua muda umeenda, lakini tukamilishe cha leo. Tumetoka mbali sana Dar es Salaam, tukija tukalipua mambo hapa sio sawa, na tumekula ugali wa watu. Zaburi ya 105, Zaburi ya 105 mstari wa 7 mpaka wa 19. Biblia inasema, akawaongoza kwa njia ya kunyoka wapate kwenda mpaka mji wa kukaa.
Na wamshukuru Bwana. Na huo ni mlango wa 107, ni 105 mstari 105 mstari wa 7 mpaka wa 19 tafadhali. Biblia inasema, yeye Bwana ndiye Mungu wetu, duniani mote mna hukumu zake. Analikumbuka agano lake milele, neno lile aliloviamuru vizazi elfu. Agano alilofanya na Ibrahimu na uwapo wake kwa Isaka, aliyomthibitishia Yakobo lile liwe amri na Israeli liwe agano la milele. Akisema, nitakupa wewe nchi ya Kanaani iwe urithi wenu mliopimiwa. Walipokuwa watu wawezao kuhesabiwa, naam watu wachache na wageni ndani yake, wakatangatanga toka taifa hata taifa, toka ufalme mmoja hata kwa watu wengine. Hakumwacha mtu awaonee, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao, akisema, msiwaguse masihi wangu, wala msiwadhuru nabii zangu. Akaiita njaa iijilie nchi, akakiharibu chakula chote walichokitegemea. Alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani, walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma, hata wakati wa kuwadia neno lake. Ahadi ya Bwana ilimonja. Hapa amesema ilimjaribu, lakini ikisoma Biblia ya Kiingereza itakwambia was tested not tempted. Ahadi ya Bwana ilimonja hata wakati wa kuwadia neno lake. Ahadi ya Bwana ilimonja. Okay. Kwa hiyo wakati anakaribia karibia kuwa waziri mkuu, ndio alipata tabu zaidi. Kwa hiyo dhiki na tabu ni ishara kukuonyesha kwamba lile neno alilokusemesha limekaribia kutimia au kudhihirika kwa jinsi ya mwili. Yusufu aliuzwa utumwani, hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimonja. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hapa ndio utajua Wakristo wanatakiwa waketi kwenye mafundisho, kwa sababu wengi akianza kupita kwenye tabu namna hiyo, na wengine wako vizuri kweli kweli, wanapiga power, wanaanza kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuvunja shetani. Sio kila tabu ni shetani, ni Mungu yuko kazini. Na unang'oa hapo, unaona yuko mtu anakutazama hivi. Yeye amekuja kwa ajili ya kupima chombo chake ambacho amebebesha neno. Wewe unang'oa, unavunja, unabomoa, unaharibu. Bwana asifiwe. Okay, kama ni tabu kasababisha shetani, ishara yake ni nini? Ishara yake ni kukosa faraja. Ni kinyume chake, utakosa faraja ya neno la Mungu. Utakosa faraja, utakosa tumaini. Unaombaje kwenye mazingira hayo chap chap? Toba. Ukiona unapita kwenye tabu, kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2, hilo ni kofi, mimi naitwa kofi la Mungu. Ukiona unapita kwenye shida, unakosa faraja ya Mungu, uwepo wa Mungu haupo kabisa. Maana yake hiyo ni adhabu kutoka kwa adui, imeruhusiwa kutoka kwa adui. Kuna shida mahali umeifanya. Nini cha kufanya? Toba. Hakikisha unafanya toba, na wakati mwingine ni ngumu, maombi yenyewe inakuwa hayaombeki. Na wengi sana ndio wanapoteleaga hapo kwenye wokovu, wanaishia hapo, inabakia tu Bwana Yesu asifiwe, lakini hamna mtu. Na maombi yanakuwa magumu, hayaombeki. Unaingia kuomba, hakuombeki, ni kama vile mbingu haipo. Na wengi akifanya hivyo, akienda leo, akienda kesho, akiona akiombeki, anaachana na maombi. No, endelea kwenda namna hiyo, endelea kwenda namna hiyo. Kwa nini uende namna hiyo? Endelea namna hiyo kwa toba, kwa sababu kwa kawaida kama chuma kimepata kutu nyingi, alafu ukajaribu kusogeza sumaku ukafikiri kitahisi sumaku, hakiwezi kuhisi sumaku. Lakini ukiendelea kukisogeza chuma kwenye sumaku hivyo, leo, kesho, kesho kutwa, kidogo kidogo ile kutu inaanza kupukutika kidogo kidogo, na ile ikipukutika kidogo kidogo namna hiyo, ghafla chuma kinaanza kuhisi sumaku na sumaku inaanza kuhisi chuma, na vikisuguana namna hiyo, baadaye na chuma nacho kinakuwa na asili ya usumaku. Ndio maana Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Wewe usikimbie ukichafuka, usikimbie sabuni. Unapochafuka endelea kusogea kwenye bafu.
Na Yesu Kristo asifiwe. Na ndio maana tunaita watu kuja kuokoka. Na ukiwa hujaokoka usione aibu kuja wokovuni. Na ukiona kuna mlokole anakushangaa unapokuja wokovuni, hajui anachokishangaa. Kwa sababu ukichafuka usikimbie sabuni. Njoo kwa Yesu. Karibieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Kwa hiyo ukiona hali ya kuomba imekatika na unapita kwenye dhiki, usije ukaja leo kwenye maombi ukaona hakuombeki ukasema kesho siendi. Njoo hivyo hivyo. Na kesho kutwa hivyo hivyo. Hata kama ni mwezi, njoo hivyo hivyo. Kuna vitu vinapukutika mwilini mwako. Baadaye Mungu atahisi uwepo wako na wewe utahisi uwepo wake. Na baadaye wewe mwenyewe utakuwa na asili ya kiunguungu. Ukisogea mbele ya wengine wanaambukizwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Nimesema maonjo ni ishara ya kuwadia, kukaribia, kutimia kwa lile neno. Ishara ya pili ni kukuonyesha kuwa kuna eneo linahitaji marekebisho kabla hujaingia kwenye utimilifu wa jambo fulani. Ni ishara kukuonyesha kuwa dhiki au maonjo ni ishara kukuonyesha kuwa kuna eneo linahitaji marekebisho kabla hujaingia kwenye utimilifu wa hilo jambo ambalo unaliendea. Kwa hiyo unahitaji toba. Maonjo ni ishara kukuonyesha kuwa kuna eneo linahitaji marekebisho kabla hujaingia kwenye utimilifu wa jambo fulani. Maonjo ni ishara ya kukuonyesha kuwa kuna eneo linahitaji marekebisho kabla hujaingia kwenye utimilifu wa jambo fulani. Kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 9. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 9. Yeye Yesu anamaanisha hapa. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaona, kabla Yesu hajatembea kwenye ukuu uliokusudiwa, alipita kwenye dhiki. Alipita kwenye dhiki. Na hiyo dhiki ilikuwa inamwandaa kurekebisha mazingira fulani. Maana yake utaona hapo, ijapokuwa alikuwa na namna ya Mungu, alitii. Kwa hiyo kuna wakati ambao dhiki itakuja ili kukutengenezea mazingira ya kujirekebisha. Yamkini unaingia kwenye level fulani ya utukufu mwingine, na kwa sababu hiyo usipojirekebisha kwenye tabia fulani ya kiburi na kuinua kichwa na kutwaa utukufu wa Mungu, dhiki inakuja kukunyenyekesha. Ujirekebishe, uondoe kiburi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Mambo hayo yatakusaidia kuishi na kutembea kwenye neno la Mungu ambalo Mungu anasema na wewe, na kuishi maisha ya ushindi kila uendako. Bwana asifiwe. Na itakusaidia usiishi kuwa tegemezi. Mafundisho haya ninayokufundisha, ninakufundisha ujitegemee. Bwana asifiwe. Mimi sikufundishi alafu kesho unifuate. Sitaki tufuatane. Nakufundisha ili ujitegemee. Nakutania. Kuna level ambayo unahitaji msaada. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usipate shida kunifuata kama uko kwenye level ya kuhitaji msaada. Lakini tusifuatane daima. Maana ukiona mtoto anaanza kusema mma ana miaka 3, alafu akifika miaka 20 bado anasema mma, kuna shida mahali. Lazima sawa, tutategemeana level fulani, lakini kuna level inabidi ifike na wewe uanze kuinua wengine. Bwana asifiwe. Kwa hii ninakufundisha ili ujitegemee.
Listen to me. Mungu alipotuita kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya watu, hakusema tuende tukawaambie watu njooni. Alisema tuwahubiri alafu tuwaambie enendeni mkawafanye kuwa mataifa. Ukiona mtu anang'ang'ania na anafurahi wanapokuja kuja wengi, haelewi wito maana yake nini. Tulipoitwa tuliambiwa tuwafundishe, tukisha kuwafundisha tuwaambie enendeni. Hata yule ambaye alikuwa ametokwa na pepo wengi kutoka kwenye makaburi alifungwa, alimwambia Bwana Yesu, nataka kwenda na wewe. Yesu akamwambia, mimi sitaki vikundi, nenda kijijini kwenu kawashuhudie watu mambo yaliyokutukia. Hatufurahii kufuatwa fuatwa. Ukiona mtu anafurahia kufuatwa fuatwa ndo anaona hiyo ndio raha, hiyo huo ndio utumishi. Haelewi maana yake nini. Ukiona watu mnakaa nao masaa matatu manne, na Yesu aliwaambia mtakaa na mimi mpaka lini? Simama juu tumwabudu Mungu. Let us worship. Tumwabudu Mungu. Tumwabudu Mungu. Afu tuombe, twende tukajiandae kwa ajili ya kesho. Hallelujah. Hallelujah.
Jesus.
Thank you, Lord.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa Bwana, usiyeshindwa Jehova Shama, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu, e Baba, usiye, mwambie usiyeshindwa, shindwa,
Usiyeshindwa,
wewe
wewe ni Mungu
mwambie usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa,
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 usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu
usiyeshindwa, wewe ni, wewe ni,
Toa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Mwanadamu unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
mwanadamu, Baba haufananishi
Haufananishwi na kitu kingine.
na kitu kingine, kitu kingine. Baba haufananishwi, hufananishwi, hufananishwi.
Haufananishwi na kitu,
Yesu haufananishwi, we Baba,
haufananishwi na kitu kingine.
kingine.
Nataka uinue mkono wako juu, lakini pia useme kwa Yesu asante kwa ajili ya siku ya leo na kwa kile ambacho umekisikia, lakini pia jiombee kwa ajili ya moyo wako kulinda kile ambacho Mungu amesema na wewe moyoni mwako, adui asije akakiongeza au akakipunguza, lakini Roho Mtakatifu azidi katika kukufundisha. Na ikiwa unasikia uzito kwenye moyo wako katika kusikia neno hili la Mungu, Roho Mtakatifu muombe akusaidie moyo wako mwepesi kulipokea neno lake kwa ajili ya huko tunakokwenda. Asante Yesu kwa wema wako na uaminifu wako. Asante Yesu kwa nguvu zako. Asante Yesu kwa upendo wako. Asante Yesu kwa rehema zako. Hata kusema maneno haya kwenye mioyo yetu ni upendo unaoonyesha kwamba unatupenda, unataka tusikie neno litokalo kwako, na kuruhusu kufunuliwa kwa mambo haya na maarifa haya kwenye mioyo ya watu wako ni upendo ulionao kwa ajili yetu na kwa ajili ya watu wa Utulo na ardhi ya mahali hapa. Maana mahali pengine umesema mambo kama haya, lakini umeyapanua zaidi kwenye ardhi ya mahali hapa. Hii inaonyesha ni kipimo cha kiwango gani watu wako wana kiu mioyoni mwao kutaka kulipokea neno lako. Nami nakusihi kwa neema yako, Roho wako Mtakatifu awajaze watoto wako, awatie nguvu, awaondolee hofu na woga juu ya mambo haya na juu ya ufalme wa kwako. Roho Mtakatifu, wape faraja watoto wako waliokuja kwenye viwanja hivi wakiwa wadhaifu katika jina la Yesu Kristo. E Yesu mponyaji, uliyesema kipindi cha Musa ya kwamba Musa amwangike nyoka wa shaba katika mti na kuwasogeza wagonjwa mbele ya huyo nyoka, na wamtazame, watakapomtazama watakuwa huru. Na hawa wamekuja kumtazama Yesu aliyeangikwa juu ya mti. E Mungu mtakatifu, wana haki ya kupokea uponyaji wao, na wamelitia jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uponyaji ni haki yao, na kwa sababu hiyo uponyaji wako uwavae kama vazi kwa jina la Yesu. Maumivu ya mgongo yatoweke, yapotee kabisa, yayeyuke kwa damu ya Yesu Kristo, yapotee mene mene tekeri na peresi. Maumivu ya kifua yatoweke, yapotee kwa damu ya Yesu Kristo, yakome tangu leo. Uzito kwenye kifua, uzito kwenye mgongo, uzito kwenye mabega, kama vile unaona umebeba kitu, kwa jina la Yesu Kristo upotee na kuyeyuka kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Hiyo nira iliyofungamana shingoni mwako ya mateso ipotee, iyeyuke kwa damu ya Yesu Kristo, iharibike kabisa. Na matatizo kwenye familia yako yakome kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ichore mstari kwenye hayo matatizo, yakome tangu leo. Vifo vya ghafla, vifo vya kufanana kwenye ukoo viyeyuke, viishe, viwe mwisho tangu sasa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, damu ya Yesu ichore mstari tangu leo. Nazishuhudiza mbingu na nchi ya kwamba hao waliokufa yatosha, huyu ni mwisho, hata kufa tena. Vifo vya aina hiyo kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa ya kufanana kwa jina la Yesu anachora mstari, huyu hatayapata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu kwa uaminifu wako, na asante kwa nguvu zako, na asante kwa uponyaji wako, na asante kwa shuhuda hizi juu ya hili jambo ambalo umelifanya kwenye maisha ya mama huyu, kwenye familia hii, kwenye biashara yake, kwenye watoto wake, kwenye ndoa yake na kwenye kila eneo. Na watanguliza damu ya Yesu kwenye familia zao, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye miguu yao wanapokanyaga hizo familia zao na ardhi zao. Damu ya Yesu itangaze amani kwenye hayo majumba. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye nyayo za miguu yao, na iachilia sasa kwenye ardhi ya mahali hapa. Damu ya Yesu iwapandie, iwapandie, na inapowapandia namna hiyo, wakikanyaga kwenye ardhi za kwao, damu hiyo ya Yesu ikatangaze amani kwenye hizo boma zao, kwenye hizo familia zao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Hebu sema amen. Bwana Yesu awabariki. Sikilize matangazo na kisha baada ya hapo tuweze kwenda nyumbani.
Haleluya. Tumpigie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Wakati huo ninaomba.
Amen.
Kikapu cha sadaka kisogea hapa mbele wakati tu. Haleluya. Nikupe matangazo kesho kuanzia saa 4. Tuna wale wenye shida mbalimbali, kama ni mtu mmoja mmoja una shida yako binafsi kwa ajili ya maombi, tunakukaribisha kuanzia saa 4 tutakuwepo hapa kwenye viwanja. Kwa hiyo kama una shida karibu. Ni siku ya kesho tu, kwa sababu Ijumaa na Jumamosi tutakuwa na vitu vingine. Amina. Basi ninaomba shika sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni maombi binafsi. Yaani kama una shida ni maombi binafsi kwa ajili ya kuonana na mtumishi kwa mtu mmoja mmoja. Nadhani tumeelewana.